Ambao dhidi ya Kariobangi Sharks, timu zote mbili ni timu ambazo zina vijana wadogo na nilikuwa natarajia hautakuwa mchezo mrahisi. Nilikuwa pia nimetarajia huenda tukaenda mikwaju ya penalty, lakini nawashukuru sana wachezaji na pia ya Mungu ni mengi. So tunamshukuru pia Mola kwa maana penalty haina mwenyewe, anayejiandaa vyema ndio hupata siku. Maandalizi, unajua tuko kwenye tournament na hakuna mkufunzi ama timu ambayo inajiandaa kwa njia rahisi. Ukiona mchezo mwenyewe hata hao walikuwa na nafasi za kuishinda kwa dakika 90. So niliutarajia, nilijua hautakuwa rahisi. Na cha maana ilikuwa ni nasi pia tusiwaachilie ile wapate bao. Kwa maana pia njia ya penalty tulikuwa tunajua labda tunatarajia mema kutoka pale. So siwezi sema kwamba tulipata mabao matatu yaliyoisha, lakini pia ni jambo ambalo nafaa nirudi mazoezini, ingawaje sio mazoezini kwa maana ni siku moja, lakini kuongea na wachezaji tujaribu kuzitumia nafasi ambazo tunaweza zipata haswa wakati mechi inapoanza. What I know about the two teams is that each and everyone will like to have the accolade as you go back home. The best thing is there are two Kenyan side, of course, in another country. But I believe that whoever prepares well, and I want to go back and prepare well, I believe that I'm going to carry the day.
The prospect of playing Everton in a friendly match, how big is it? How big of a motivation?
I think before you think of Everton, you need to think about the final. Nafikiria finali ni maana zaidi kabla tufikiria mambo ya Everton. So let's think about the 90 minutes first before we think of Everton.
Swali lingine? Cheza nao.
Kuku hata hajataga ushahesabu vifaranga. Wacha kwanza kuku watage tuhesabu vifaranga. So nangoja dakika 90 ziishe, alafu nitafikiria mambo ya Everton baadaye.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.